Mambo vipi mtazamaji wa UhondoTV, karibu katika kipindi cha Uhondo Michezoni. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Tunafahamu kwamba stori kubwa ni kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini stori ambazo zimekuwa zinazungumzwa kwa kiasi kubwa upande wa Yanga Sports Club, lakini pia upande wa Simba Sports Club. Sasa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Ally Shabani Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans Sports Club ameweza kuandika andiko zito kwa kiasi kubwa kuhusiana na kubadili au kubadilisha jina lake. Sasa unaweza kusema kwamba ni kama utani ambao umekuwepo au utani wa jadi ambao umekuwepo. Sasa ni kipi ambacho amekiandika meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Sports Club ambaye ni Ally Shabani Kamwe juu ya jambo zito ambalo linaendelea? Ameweza kuandika hivi, niki ni kwa kile kitu ambacho amekiandika Ally Shabani Kamwe. Jumatatu nitakwenda mahakamani kula kiapo na kubadili jina langu kutoka Ali na kuanza kuitwa Eli. Ushauri nimepewa na rafiki zangu wa Kinshasa. Yes, mtazamaji wa UhondoTV, hicho ndo kitu ambacho kinaendelea kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo Ally Shabani Kamwe ameweza kuandika andiko zito ambalo maybe nafikiri wana Simba wengi watakuwa wanaelewa kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha, lakini to be honest, kwa mimi naweza nikasema kwamba kubadili jina kutoka katika Ali kuitwa Eli, nafikiri ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ni Elie Mpanzu, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa anafuatiliwa kwa kiasi kubwa na upande wa Young Africans Sports Club, lakini bado naamini kwamba ni mchezaji ambaye ni wa Simba Sports Club mpaka sasa hivi. Elie Mpanzu tunafahamu kwamba ule ubora ambao amekuwa nao, tunaamini kwamba uwepo wake ndani ya Simba Sports Club kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa anavionyesha, lakini nafikiri ni utani ambao umezidi kwa kiasi kubwa, na huu ni utani ambao maybe Young Africans wanatengeneza maybe kama ile mentality ya kuweza kutengeneza mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba kuweza kutoka kwenye ule msingi wa kujua kitu gani maybe ambacho wanakihitaji ndani ya msimu 2025 2026, kwa sababu kwenye dirisha kubwa la usajili kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinatendeka, kuna propaganda nyingi sana ambazo zimekuwa zinatendeka. Kwa hiyo hii ni kama sasa kauli ambayo inaweza ikawatoa wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba kwenye ule mstari ambao ni nyofu zaidi kujua kitu gani ambacho maybe walikuwa wanatamani kuweza kukitengeneza, lakini pia kutoka kwenye kile kitu ambacho walikuwa wanatamani kukitengeneza kwenda kwenye ile OP. Kwa hiyo nafikiri ni kama utaratibu ambao unaweza ukatengeneza kama sintofahamu katika upande wa Simba, sasa kwenye eneo la mashabiki na wanachama ambao sasa wanapeleka kama shinikizo kwa viongozi wa klabu ya Simba Sports Club kwamba Young Africans Sports Club imeonekana kuweza kuwa na usajili ambao ni professional zaidi kwa kiasi kubwa, wamemtambulisha maybe mtu kama Balla Conte. Kwa hiyo nafikiri kwamba Ahmed Ally, meneja wa klabu ya Simba Sports Club, na mwenyewe hivi vitu amekuwa anavifanya. Kwa hiyo bado anayo nafasi kubwa sana kuweza kujibu kwa kile kitu ambacho amekiandika Ally Shabani Kamwe, lakini ni andiko ambalo maybe limeshtua watu wengi, watu wameonekana kuweza kucomment kwa kiasi kubwa kulingana maybe na vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni.